Nataka nielezee kuhusiana na ugomvi uliotokea jana mchana kati ya Mensan na Kaybobo. Kama umeangalia video zangu zilizopita kwenye YouTube channel yetu, nimeelezea kuhusiana na Mensan na Kaybobo, ugomvi wao. So this is the second time, kama sio third time, Mensan na Kaybobo wanagombana. Hao watu unaweza kusema kwamba personality zao zina clash, kwa maana kwamba Kaybobo he is a strong personality na Mensan ni strong personality na Kaybobo ni short tempered, na ukimwangalia Mensan pia ni short tempered. Sasa jana waliingia kwenye huu ugomvi na chanzo cha ugomvi ilikuwa ni Kaybobo ameuliza kuhusiana na mkate wake ambao ulikuwa umepotea. I don't know kama ni mkate au mikate yake ambayo imepotea. Tukumbuke last week housemates hawakuwin their wager na ikawabidi waishi according to Biggie's budget na hii ikasababisha kuwe na uhaba wa chakula. So kulikuwa kuna a lot of saga kuhusiana na mikate, watu wanagombania mikate na vitu vingine kama hivyo. So ugomvi wao Kaybobo na Mensan ulikuwa unahusianisha mikate na Mensan kwa kweli alijitahidi kummaliza Kaybobo. Ilifika point Kaybobo ikabidi aweke tu mikono nyuma asiongee chochote, na mwisho wa siku Mensan alipomaliza hasira zake, Kaybobo akarudi akaanza kum broke shame Mensan na kumwambia kwamba, "Okay, I'm an American citizen, what do you have? Do you have a passport?" It was so funny to watch, lakini hawa watu ni kama personality zina clash na mara kwa mara wamekuwa wakijikuta kwenye ugomvi. So kitu kingine ambacho nimesema ngoja nizungumzie, japokuwa sijazungumzia kwa urefu kwenye video zangu ambazo zinapatikana YouTube channel yetu at Wagala Entertainment, ni mahusiano kati ya Mide na Bright Morgan. Tukumbuke Bright Morgan alivyoingia ndani ya Big Brother Nigeria House alituambia kwamba he's not here for relationship kwa sababu ana serious relationship outside the house. What happened? Bright Morgan amekutana na Mide na ameanzisha some romantic connection na Mide, na guess what? Kulikuwa kuna a lot of dramas kuhusiana na mahusiano yao. Tumeona kwenye pool party, there's a lot of stories going around, lakini Mide anaonekana kwamba anamwonea wivu Ivatar kwa sababu anahisi Bright Morgan analeta ukaribu fulani hivi na Ivatar. Kumbuka Ivatar ni this girl ambaye ni, she's so chilled because yule tattooed girl ni she's so chilled.